Ni saa 6 saa za Afrika Mashariki. Popote pale ulipo, na kukaribisha kwenye sehemu ya jarida kwenye KTN News na kwenye KTN Farmers TV. Tunaingia katika sehemu ya Kilimo Bora. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua. Kuna mengi ya kuyazungumzia kwa siku ya leo, tukiangazia kilimo kwa lugha ya Kimombo ni agroecology. Bila shaka hichi ni kilimo mchanganyiko ambacho lengo lake kuu ni kuhifadhi mazingira. Naam, tutakuwa nalizungumzia hili swala kwa kina kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7. Niruhusu niwatambulishe wageni wangu walio ndani ya studio sasa hivi. Tunaye Samuel Ndung'u ambaye ni afisa wa mipango katika shirika la KOAN ambalo ni shirika la mtandao wa kilimo hai hapa nchini Kenya. Karibu sana Samuel.
Asante.
Vile vile tunaye Kennedy Kariuki ambaye ni mkulima. Karibu Kennedy.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji, hawa ndio jamaa ambao tutakuwa tunazungumza nao kwa kina zaidi kuhusiana na kilimo hiki na tukifahamu kwa kina zaidi. Nitaanza naye Samuel. Samuel, hebu tueleze agroecology maana yake kwa jumla itakuwa ni gani?
Kilimo cha agroekolojia ama agroecology ni mchanganyiko wa aina ya kilimo ambayo inazingatia ile tunasema ni natural farming ama kulima kwa ile njia ambayo hutatumia kemikali ile kali ambayo inadhuru mazingira.
Naam.
Na pia ni ukulima ambayo unazingatia pia mazingira hutaharibu. Tuseme kama ile kukata miti, kuharibu ziwa ama mito.
Naam.
Ni kilimo ambayo kinachunga mazingira. Wakati unalima ndio usiharibu, uiache ikiwa iko beta ama ikiwa afadhali kuliko vile ilikuwa mbeleni hapo.
Naam.
Na pia ukiangalia pia kuna mchanganyiko wa mimea, mifugo, wadudu wengi katika mazingira. Pia ni ukilima usiharibu au wadudu ama mimea ama mifugo ile iko kwa mazingira. Kwa hivyo kilimo ya agroekolojia ni kilimo ambayo ni kipana zaidi. Na tuseme hata hapo zamani wazazi wetu walikuwa wanatumia hicho kilimo kwa sababu hawakuwa wamedhuru ile mazingira ambayo tuko nayo.
Naam.
Lakini siku hizi unaona vile tumekuwa wengi duniani, watu wanatumia mbinu ambazo zinadhuru mazingira. Tunaenda tunakata miti, tunapanda mimea yetu, tunaenda tunaharibu mito yetu, kwa kutumia maji kwa wingi kuliko vile tunapatiwa na Mungu. Na hiyo tunaona imeendelea ikiharibu ile mazingira ambayo iko ya kukuza chakula chetu.
Naam. Aha.
Na hiyo inamaanisha ya kwamba hata vizazi vijacho tukikosa kufanya mipango mizuri, tutafika wakati mchanga yetu itakuwa imeharibika, hatutakuwa na maji, na hiyo inamaanisha tutakuwa na njaa.
Naam.
Kwa hivyo kilimo cha agroekolojia kinakuja ndio kujaribu kubadilisha mambo vile tunafanya.
Aha.
Ndio tuache kutumia hizo mbinu ambayo ni za kudhuru mazingira, tumie mbinu ambayo zinajali mazingira na pia haziharibu sisi kama binadamu.
Naam. Na bila shaka Samuel, unajua kwamba kule nyumbani wengi wetu tunalima, tuna shamba, tuna mifugo, ng'ombe, kuku, tunafuga pale wote. Pia kuna miti ambayo tumepanda. Lakini sijui kama mimi na practice agroecology ama namna gani. Hebu tueleze hii agroecology katika setup ya pale nyumbani ama mahali popote pale mtu ambapo anafanya kilimo chake inafanya kazi namna gani?
Unaweza kuwa una practice ile ya agroecology hata kama hujui. Kwa sababu ile kilimo kwanza tunaangalia mchanganyiko, uko na mchanganyiko iko namna gani kwa shamba lako.
Naam.
Kwa mfano wewe kama mkulima uko na ng'ombe, uko na mbuzi, uko na kuku, uko na sungura. Hiyo mchanganyiko ni muhimu sana katika mazingira ile ya kilimo. Kwa sababu kuna umuhimu wa kukua na mifugo pamoja na mimea ikiwa pamoja kwa pamoja.
Naam.
Kwa sababu tunajua mifugo inatupatia bolea na maboji ambao unatumia kwa shamba. Nao shamba yako unatoa mabaki ile unabakisha pale unapatia mifugo.
Naam. Naam.
Hiyo mzunguko hiyo ni muhimu sana katika kilimo. Kwa sababu kama huna mifugo ndio unaona wakulima wengine wanaenda wanachoma ile majani wanatoa kwa shamba.
Naam.
Hiyo sio practice mzuri, sio kitu kizuri cha kufanya. Kwa sababu wakati unatoa mimea kwa shamba lako unafanya mining, ni kama unatoa rotuba ama madini ile kwa shamba, unaitoa kwa shamba unapeleka sehemu nyingine. Na kama huna njia ya kurudisha hiyo rotuba, hiyo madini, inamaanisha shamba yako itaenda kudidimia, itakaa kupoteza ile rotuba ambayo iko nayo. Ndio tunasema lazima ukuwe na njia ya kurudisha ile rotuba katika shamba lako, na hiyo mchanganyiko inasaidia sana.
Naam.
Kwa hivyo kitu moja ambayo unaweza jua wewe ni mkulima ambao ni wa agroekolojia ni uko na mchanganyiko gani katika shamba lako, katika ile shamba ambao umeestablish.
Aha.
Na pia pale kwa kilimo ambao unafanya, hufai kupanda mimea mmoja katika shamba lako. Ile watu wengine wanatumia jina ya monocropping, ati kwa shamba lako tu ni bidhaa moja umepanda. Hiyo sio practice mzuri.
Naam.
Unafaa ukuwe na mchanganyiko wa mimea tofauti pale shambani, una integrate ama unaongeza miti pale, unapanda miti na miti tofauti, sio aina moja, aina ya maua, kwa sababu pia kuna wale wadudu ambao wanafanya pollination, wanaita pollinators, na pia wanahitaji maua ya ndio waweze kufanya kazi yao. Kwa hivyo hiyo mchanganyiko ndio tunasema kwa kifupi ndio inafanya mkulima akuwa agroecology ama organic farmer.
Naam. Kennedy Kariuki, hebu nieleze, ni mkulima unalima nini haswa?
Oh, mi ni mkulima kwanza na bado na represent kampuni inaitwa Thorium Organic Foods.
Aha. Naam.
So hii inanunua chakula organic, but tulianzia na ukulima kwanza, kwanza kujua ama mambo ya organic farming inaweza fanyika ama yenyewe ni mambo tu ya kuambiwa haiwezi fanyika.
Naam. Naam.
So kama mkulima nilianza kulima viazi, nikaanza kuchanganisha vitu because inakuja na organic farming. Kwanza moja ya zile vitu zinatakikana kwa ecological farming ni kuzingatia mazingira na kulima vizuri based na kulima organically.
Naam.
Ile unakuja haupigi madawa inadhuru environment. So unakuta tulianza vile tu amesema Mr. Ndung'u, tulianza kulima viazi tunachanganisha na minji na peas na tunachanganisha bado na carrots na tunachanganisha na carrots. So ukulima ya ecological farming inakuja tu na bado vile unalima wewe mwenyewe, kama kutumia madawa hii mbaya ya conventional farming hii inaharibu mazingira completely, cause tunajaribu kuangalia vile tuta safeguard climate yetu, na vile climate change inaendelea kuchange inakuja inablamiwa sana na zile vitu tunatumia kwa shamba. So sisi tukadecide kubadilisha, tukaanza kutumia vitu organic. So unakuta kuna fertilizers, kuna pesticides zile zinatumia neem, zimetengenezwa na neem, si hizi kemikali mbaya zinatuharibia mazingira. Na bado unakuta kudeal na maugonjwa ya kudeal na nini ugonjwa zile zina affect plants zetu, tunatumia dawa zile zina at least saidia na zinazingatia mazingira, haziui bees, any pollinators.
Naam.
So hiyo ndio part ya vile tumekuwa tukifanya kama wakulima.
Naam. Ni marufuku kama unafuga nyungu nyungu, red worms.
Nyungu nyungu ni hata red ones tunafuga.
Aha.
Hiyo tulikuwa tunajaribu kitu ya kwanza tuanze kuona vile tunaweza badilisha compost ama mbolea ya ng'ombe haraka ndio tuweze kuitumia kwa shamba. Na tumeona iko na manufaa sana.
Naam.
Unakuta inachukua muda kidogo sana as compared na vile ungeifanya kawaida. Inachukua miezi 3, tunaweka worms kwa bin and then tunakuja tuna convert, inakuja inaitwa, inakuja tunapata sasa vermicompost. So vermicompost yenyewe ndio tunatumia kwa shamba, unakuta ina boost nutrients, kuna saa zingine inasaidia mpaka kudeal na maugonjwa. So ni kitu very important, na hiyo ni part bado ya ecological farming.
Naam. Aha, kwa hivyo unafuga nyungu nyungu, unafuga ng'ombe pengine, kuku
Yes. Hapana, ng'ombe bado. Kuku kidogo tu, moja mbili.
na mimea unapanda kama gani?
Mimea tunapanda aina tofauti, tunapanda minji, tunapanda peas, tunapanda viazi, mahindi, maharagwe bado.
Naam.
Na hii ndio bado tuna encourage mpaka wale wakulima bado tunawaleta on board kwa kampuni yetu walime products zingine kama tu hizo.
Naam.
So unakuta tunataka vegetables sana, kwa hizo ndio bado tunauzia customers na matunda kiasi yake, lakini si matunda yote, ni ile inatumika kila wakati hapa Kenya.
Aha. Naam. Aha. Bwana Samuel, watu wengi watajiuliza maswali kati ya agroecology ama tofauti ya agroecology na mixed farming, tofauti yake kubwa itakuwa ni gani pengine?
Niseme mixed farming ni aina moja ya practice ambayo inatumika katika agroecology. Kwa hivyo haina tofauti sana.
Aha.
Na pia inatumika kwa wale wakulima ambao hawafanyi agroecological farming. Kwa hivyo wale wakulima wanafanya pia aina ya conventional farming wanaweza tumia mixed farming.
Aha.
Na pale kwa organic ama kwa agroecology inasaidia sana kwa sababu yule mkulima ako na pressure ile ya wadudu.
Na pia ya kurudisha rutuba katika mchanga.
Naam.
Na kama hata zungusha ama kama hata fanya hiyo mixed farming ambayo analeta mifugo na wanyama pale kwa shamba, itakuwa changamoto kwa sababu yeye akitaka kuongeza rutuba katika mchanga yake haendi dukani kununua fertilizer. Lazima akuwe na njia yake ya kidani pale kwa shamba yake ya kutengeneza bolea ama fertilizer yake pale shambani. Kwa hivyo wakati nafanya hiyo mixed farming inamsaidia sana ndio kuweza kubuild ama rutuba ile ya mchanga yake.
Naam.
Ya, ndio hiyo mambo ya mixed farming inasaidia sana wakulima wakati wanafanya agroecology farming.
Na ninaweza kuwa na practice mixed farming na nisiwe na practice agroecology. Inawezekana?
Ndio nimesema mixed farming pia inatumika na wale wakulima ambao hawafanyi ile organic farming ama ile agroecological farming tunasema.
Naam. Aha.
Sababu unaweza kuwa na ng'ombe, mifugo pale na uko na mimea unalisha pale na unatumia bolea kidogo, na pia unaenda dukani kununua madawa, unakuja kemikali, unakuja unanyunyizia kwa shamba yako.
Kemikali. Aha. Naam.
Unaweza kuwa unakata miti na kuharibu mazingira, na pia umefanya pale mixed farming.
Naam.
So unaona sasa hailingani pale na agroecological farming.
Naam.
Sababu ile agroecological farming iko na ni kama imezungushwa, kuna ile mipaka ambayo hufai kupita. Kuna mambo ambayo kadha wa kadha hufai kufanya. Mambo ambayo inaharibu mazingira. Na tukiongea mambo ya mazingira, mazingira inaangalia mchanga, kitu ya muhimu, inaangalia maji, inaangalia hewa.
Naam.
Kwa sababu pia hewa, kuna watu wanafanya mambo ambayo inaweza haribu hewa. Wakati umepiga dawa kwa mfano ile tunasema toxic, ile kali ambayo inavurutwa na upepo inapelekwa labda kwa ile jirani yako. Ama kuna wanyama ama living things ambazo ziko kwa hewa kama birds. Wakipatana na ile dawa, unajua sasa wana breathe na wanaweza kufa.
Kweli.
Ndio unaona kwa historia kuna wakulima kadhaa wamefanya hiyo, ukulima amepiga dawa na ameua hata zile birds ambazo ziko kwa hewa. Na hiyo ndio tunasema ukulima agroecology. Kuna mambo kadhaa ambao umesema kama wewe mkulima uko na interest ya kufanya, usitumie hii, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Lakini kama unafanya mixed farming lakini hujazingatia hizo mambo imesemekana kwa agroecological farming, then huwezi itwa kama mkulima ambao unafanya agroecological farming.
Naam. Bila shaka. Na hebu tuzungumzie faida za kilimo hiki cha agroecology ama kilimo mchanganyiko na ambacho kinazingatia ukuzaji wa mazingira. Na pengine kabla ya hapo, Bwana Kennedy, wakati wa kilimo chako amezungumzia Samuel kitu kimoja ambacho amesema pale shambani unaenda mimea yako pengine ikikauka unaikata, unaenda unachoma, inakuwa haizingatii kilimo hiki cha mchanganyiko na ambacho kinazingatia ukuzaji wa mazingira. Kama uko pale shambani pengine sukuma wiki zimefikia kiwango ambacho sasa hazina manufaa tena katika mambo ya lishe. Unapata pengine ni ule mmea sasa umekuwa mrefu, unahitaji pengine kukatwa. Katika mambo kama haya pia kuna mahindi, unafanya nini kuhakikisha kwamba unazingatia ukuzaji wa mazingira?
Kama tuseme kama sukuma ama mahindi imefika mahali ile imekomaa kabisa, tunaitoaga, tunaikatakata and then tunaienda tunaifeed kwa worms, cause hiyo bado inakuja inakompostiwa, and then ikikompostiwa sasa tunairudisha kwa shamba ikiwa fertilizer.
Naam. Aha. Naam.
So inasaidia bado mchanga yetu, because bado tunaongea ecological farming, inaongea juu ya regenerative farming. So hii ni mambo ya kuangalia mchanga yenyewe na vile tunachunga mchanga.
Naam.
So vermicompost yenyewe inasaidia mchanga sana, vile nilikuwa nimesema, inaongezea nutrients na plus inasaidia mimea yako inamea vizuri bila magonjwa mingi sana.
Naam.
So hivyo ndio tuna deal na hiyo issue saa zile. So hatuitupi, hatuichomi, si tunapatia worms zetu and then bado tunarudisha, so inakuwa tu ni cycle.
Aha. Naam. Na kwa hivyo utumie kemikali katika shamba lako kabisa?
Hatutumii kemikali, ile kitu tunatumia ni inputs zile, kuna zile zimetengenezwa vile nimekuambia, zimetengenezwa na neem tree, zingine zimetengenezwa na pyrethrum.
Naam.
So hizi vitu bado ni mzuri kwa environment na kwa mimea yetu, so hazituharibu sisi wenyewe mwili yetu na haziharibu environment. So hizo ndio vitu tunatumia, yes.
Na vile vile tukijaribu kuangalia swala la maji pale shambani. Maji yako pengine unatoa wapi?
Maji saa zingine inakuwa changamoto kama kwa wakulima wote.
So hata wale wakulima tuko nao bado tunalima nao organic, unakuta wengi wanatumia, kuna wale wana tuseme uko na pesa kidogo, kwa saa zingine inakuwa expensive, unatumia maji ya city council, and then ukitumia maji ya labda ya county government unatumia drip system, na kuna wale wanatumia labda sprinkler, lakini kuna wale wengi wao ama hata sisi saa zingine tunatumia mvua. So saa zingine maji inakuwa changamoto, ndio unakuta saa zingine hakuna chakula, kuna kiangazi mingi, na vile climate unaona vile imeendelea ikichange, unakuta yenyewe chakula inakuwa hata saa zingine difficult, na unakuta wakulima wengi sana wanapata losses cause umepanda, umeweka fertilizer, umeongojea mvua and then imekosa.
Naam.
Na saa zingine bado kutumia maji ya city council unakuta maji inapotea, unakaa kama wiki moja ama wiki mbili kama tuseme Nyandarua for example, saa zingine unakuta maji inakuja once after a month. So unaona inabidi kuona matanki kubwa, na si kila mtu anaweza afford hizo tanki kubwa. So saa zingine maji inakuwa changamoto kidogo.
Naam. Aha.
Yes.
Bila shaka kuna swala ambalo nitapenda tuzungumzie nawe kuhusiana na pest control, jinsi ya kuzuia wadudu kuvamia shamba lako, na kuna mbinu moja ambayo nimearifiwa kwamba unaitumia sana. Mbinu utakuwa unatuambia muda si mrefu itakuwa ni gani, lakini Samuel, wakulima wengi kama alivyotaja Bwana Kennedy ni kwamba maji ni changamoto, na katika utafiti wangu nimeona kwamba wengi wanatumia maji ya mvua. Pengine unaweza tuelimisha tu kama una practice agroecology ama kilimo hai, ni mbinu gani ambazo unaweza tumia kupata maji kama uko eneo ambalo lina uhaba wa maji?
Maji kama vile Kennedy anasema ni changamoto ambayo iko kwa wakulima wengi, na sio hapa Kenya tu, ni nchi nyingi hapa duniani.
Naam.
Kwa sababu na nchi zingine unapata maji yao ni kidogo sana.
Naam.
Na ile mbinu ambayo ni more practical ama inaweza saidia mkulima zaidi ni kutega ile maji ya mvua.
Naam.
Kuna hapa Kenya tuna sehemu nyingi unapata tuko na msimu mbili ya mvua. Na kwa wakulima wengi unapata hawana mbinu ambao wameshaweka pale shambani ya kutega ile maji wakati kunanyesha, ndio waweze kutumia wakati hakuna mvua. Na kuna njia nyingi ambayo inaweza tumika pale wakati unatega hiyo maji. Kwanza unahakikisha umeweka gutters kwa ile roof yoyote uko nayo pale kwa shamba lako. Halafu unaelekeza ile maji kwa, unaweza kuwa na tanki ya chini ama hata ya juu, ama unaweza kuwa na ile unatega ile runoff, ile maji ambayo inapitia chini, unaweza kuwa na damu.
Naam.
Na tumeona hivi karibuni serikali imejaribu kusaidia wakulima kupatia ile liners na pia kutengeneza zile dams ndio waweze kutega ile maji. Sababu hiyo ni njia muhimu sana ya kupata maji ya kilimo. Sababu ile maji ni mzuri na pia iko na madini mingi ndani yake.
Kweli.
Na ile njia ya pili ambayo inatumika pale ni ya mito. Tunajua tuko na mito ambayo iko na inaweza saidia wakulima kama kunaweza kuwa na mpango wa kutumia ile maji. Kwa sababu pia hatutaki kutumia maji kwa njia ambayo tunamaliza hata wale watu wako chini hawawezi wakapata maji. Kwa hiyo ni mikakati inafaa kufanywa. Kwa mfano kutumia ile tunaita Water Resource Users Association ama RUA ndio tunaziita, ambao Wizara ya Environment wametengeneza. Kama kuna mpangilio kama hiyo inaweza tumika ndio wakulima wapate maji ya kutumia na pia hiyo maji ibaki ya kuendelea kwa mto. Na ile njia ya tatu ambayo pia wakulima wanatumia wengine ni kuchimbua visima. Ni njia ambayo ni iko gharama kidogo, lakini pia mkulima anaweza tumia. Anachimbua pale kisima. Inahitaji ukichimbua kisima ukuwe na njia ya kutoa ile maji pale chini. Either ukitumia umeme ama solar panels. Na hiyo inaweza kuwa ni investment ya muda mrefu ukiweza kufanya hivyo, na pia wakulima wengine wanatumia hiyo na wanaweza kuzalisha chakula yao.
Naam. Bila shaka ni mjadala ambao ni muhimu sana, lakini hebu tuangazie katika shirika lenu hili ambalo ni mtandao wa kilimo hai KWAN. Je, wakulima wengi wamekubalia ama wamekumbatia hichi kilimo na wamekikubali kilimo cha agroecology na wanaweza kujisitiri kutotumia zile dawa za kemikali? Pengine wakati mwingi wakulima wanapata kwamba wanapata masaibu kama pests, wadudu shambani na wanakuwa tempted Ama wanakuwa wanashawishika kutumia zile kemikali, dawa za kule dukani kuja kupulizia mimea yao. Je, wakulima wengi wamekubali hichi kilimo?
Naam, I think kumekuwa na development ama tumeona uongezeko wa wakulima wale wana convert na wanaanza kutumia mbinu za agroecology.
Naam.
Kwa mfano, wakati tulianza kama mtandao wa kilimo hai wa Kenya mwaka wa 2005, tulikuwa wakulima takriban 494, 494 organic farmers.
Naam.
Wale walikuwa wamethibitishwa wanatumia hizo mbinu. Lakini kufikia mwaka wa 2021 ama last year tukifunga, tulikuwa na takriban wakulima 50,000, 50,000 farmers ambao wako certified, wamethibitishwa wanatumia kilimo hai hizo mbinu na wanauza bidhaa zao.
Naam.
Kwa hivyo unaona hiyo ni growth ambayo iko na ni kubwa. Hata kama tunasema tuko na nafasi ya kuendelea ama kukua, kwa sababu kuna nchi zingine zimetukaribia hapa kama Uganda ama Ethiopia, tunapata wako na takriban wakulima 200,000 na kitu ama 200,000 farmers. Kwa hivyo bado tunaendelea na tunaona wakulima wengi wakianza kulima na hii kilimo sababu ya ile manufaa wamepata, na pia soko imekuwa ikipanuka. Unapata kuna wanunuzi wengi sana kutoka hata nchi za nje wanauliza bidhaa za kilimo hai ambazo ziko certified. Na pia kwa sababu tumeona hapa nchini kuna wanunuzi wengi wamekuwa na hiyo, wameelimika na kuona manufaa ya kukula chakula ambayo imetoka kwa hii system ya agroecology, kwa sababu hii chakula ni wanaona tofauti, hakina kemikali, wanaona ni kitamu zaidi kuliko hii wamezoea.
Naam.
Na pia kwa sababu wanaangalia siku hizi kuna magonjwa mingi na mingi, na watu wengi wanasema inatokana na ile chakula tunakula. Kwa hivyo ukikula hii chakula ya kilimo hai inakusaidia uepuke na magonjwa kama hiyo, ama kujitahadhari usipate magonjwa kama hiyo.
Magonjwa. Naam. Kennedy, katika kilimo chako ama katika shamba lako, nini ambacho pengine unafanya tofauti na wakulima wengi ambacho pengine kinakupa manufaa wewe kama mkulima na kuweza kuzingatia kilimo ambacho ni kina afya kwa matumizi ya binadamu na kwa mifugo ambao wako kwenye shamba lako? Nini ambacho unafanya tofauti sana?
Ni kulima shamba, tunalima organic, tunatumia organic principles. So sisi wenyewe tuna make sure kama ni madawa zile tunatumia dawa zile zimetengenezwa organically, kudeal na challenges za pest. Unakuta kwanza especially pest zinasumbua sana, kuna zile zinasumbua sana. Naweza kupatia mfano, sisi si peke yetu, vile nimekuambia bado sisi ni kampuni tunanunua chakula inaitwa Thorium na tuna contract farmers.
Naam.
Kuna mama fulani ametupandia tomatoes, na unajua tomatoes ndio zinakuwaga the most difficult kulima kwanza organically because ziko na challenges na changamoto mingi sana. Kuta kuna white flies, kuna kwanza tuta absoluta.
Kwanza wadudu wengi sana.
Huyu mama anaitwa Jacqueline amejaribu sana, tumejaribu kudeal cause hii ndio mara yetu ya kwanza kulima nyanya pamoja, juu tuna consider shamba yake kama yetu cause bado tunalima pamoja.
Naam.
So unakuta tumepata changamoto mingi, tuta absoluta, ni kuna worm ingine inaitwa fruit borer. Hiyo inakuja inachimbia nyanya yenyewe na unakuta inasumbua nyanya sana.
Naam.
But vile maendeleo imeendelea, vile Kenya imeendelea na vile ukulima, kampuni za ukulima zimeendelea, zimeanza kutusaidia by kutengeneza inputs za organic. Sasa zinaweza kudeal na changamoto mingi. Kitambo ungekuta organic farming tulikuwa tunatumia pilipili kudeal na pest, so ilikuwa inaleta changamoto mingi because hizi pests zilikuwa zinakuja zinazoea, na zikizoea sasa hata ukipiga haitadhuru at all.
Itasikia.
Sasa unakuta sasa uzuri ya at least tuseme Kenya imeendelea, na at least hata tuseme serikali yetu imesaidia makampuni zingine zianze kuchange kutoka vile walikuwa wanatengeneza hizi poisonous chemicals, sasa hivi wanatengeneza organic inputs zile zinasaidia sasa sisi kama wakulima kwa ground kudeal na changamoto ya disease, ya magonjwa ya plants na pests zenyewe.
Naam. Aha.
So at least sasa tumebarikiwa na tunafurahia polepole Kenya inaendelea kaa ina change.
Naam.
Yes.
Wajua Samuel, Kennedy ametaja hivyo nikakumbuka mbolea moja tunatumia sana inaitwa Supergrow. Nadhani unaijua. Na hiyo ni ya kupulizia kwenye matawi. Kisha umeona kwa mzuri inakuwa ina kemikali. Nadhani iko sawa, sijui kama umeapprove. Kando na hilo, wajua katika ukulima kuna This is a bit personal. Kuna ugonjwa ambao unakumba mimea sana na sana sana, kama una avocado na zinafikia kutoa maua, unapata kwamba mimea inaanza, matawi yanaanza kukunjana, hata maembe iko vile yanaanza kukunjana, kwa Kikamba tunasema ni mbaa. Je, pengine kutibu ugonjwa kama ule bila kutumia kemikali unafaa kufanya nini? Unafaa kutumia mbinu gani? Najua unafahamu ninachosema.
Na nafahamu na niseme katika kilimo hai kuna kanuni. Kanuni tunaita ni standards.
Naam.
Na kwa ile kanuni imeelekezwa zile dawa ambazo zinafaa kutumika ambayo sio kali ama hazidhuru mazingira.
Naam.
Na sana sana huwa zina, kama wewe mkulima unaweza kuja kama kwetu kwa Koan, ndio tukupatie ile list ama tukuelekeze ni dawa gani ambayo unafaa kutumia. Lakini pia kama uko na kampuni ambayo inadhibitisha bidhaa yako, kwa sababu kwa kilimo hai lazima kuwe na kudhibitisha ya kwamba unafuata zile kanuni. Pia unaweza wauliza wakuelekeze zile dawa ambazo zinafaa kutumika.
Aha.
Na ziko nyingi siku hizi, hata hapa nchini Kenya miaka 5 ambayo imepita hatukuwa na dawa nyingi namna hii tumeona.
Naam.
Sababu makampuni nyingi za madawa, hata wale wanauza za kemikali, wameanza kuona manufaa ya kuuza pia dawa za kilimo hai.
Naam.
Kwa sababu pia pale tunauza kama Kenya, kama nchi, ile soko kubwa yetu ni Europe. Na ukiangalia kwa ile strategy yao wanasema farm to fork strategy. Amesema tukifikia mwaka wa 2030 wanataka kuona ile export tunafanya ya 25% ikuwe ni organic. Na lazima tubadilishe.
Naam.
Na ndio tumeona makampuni nyingi zimeanza kukuja na bidhaa ambazo ni za organic ama ni za kilimo hai. Kwa hivyo ni muhimu sana kuangalia hiyo list, uangalie kabla ya kutumia, ndio isikuwe imeandikwa pale na iko kwa duka lakini haijathibitishwa. Kwa sababu tunajua saa nyingine unapata watu wanaandika lakini sio hiyo. Lakini ile kitu kingine nataka kusema ni ya kwamba umeongeza pia mambo ya baa ama ile ugonjwa ya kujikuja. Na hiyo ugonjwa sana sana inakuja wakati wa baridi. Na inaletwa saa ingine na vile mimea yako iko. Kwa mfano kama hufanyi pruning. Pruning ni kutoa matawi ambayo haina manufaa kwa mimea yako.
Naam.
Kwa nyanya, kwa avocado, kwa maembe, kwa kila mimea. Hiyo ni practice ambayo tunasema kwa ile tunaita ecological pest management inafaa kufanywa na mkulima. Kila wakati ukishavuna, ukimaliza msimu ya kuvuna, unafanya hiyo pruning. Hiyo inakuwa ni kama kawaida yako.
Naam.
Wakati una prune pia, on top of yama ya kutoa ile matawi ambayo sio mzuri, pia unapatia hewa hiyo mmea. Kwa sababu kama mmea haina hewa, inahitaji hiyo hewa ndio iweze kupumua mzuri, isikuwe na stress.
Naam.
Ukishafanya hivyo una reduce hiyo possibility ya kupata ile ugonjwa.
Naam.
Ile kitu ingine tunaona inafanya kazi mzuri, ukizoea kutumia kopa. Na hapa nataka kusisitiza kwa sababu kuna aina mingi sana ya kopa ambayo iko kwa market.
Naam.
Ukipata kopa ambayo ni ya green, green inamaanisha ni environmental friendly, na ndio wameipatia hiyo rangi ya green. Hiyo kopa imekubaliwa kutumika katika kilimo hai. Unaweza tumia, lakini pia tumeona ya kwamba ukitumia kopa kwa muda mrefu kwa kiwango kikubwa, kuna ile rocking ya nutrients zingine inafanya nutrients katika mchanga zisikuwe available, ama ni kama zinafungiwa, haziwezi patikana kwa mmea.
Naam.
Kwa hivyo kuna ile kiwango ambayo mkulima ameambiwa anaweza tumia, na hiyo ni kilo 6 kwa hekta moja kwa mwaka. Asipitishe hiyo kilo 6. Na pia wakati anatumia anajaribu kuenda kama anapunguza, kama vile anatumia kwa miaka akitumia.
Naam.
Na hiyo kopa inasaidia sana kupigana na hiyo mambo ya baridi. Ukipata baridi inakuja, unaenda unanunua hiyo kopa ya green, alafu unapiga mmea yako na itajistahimili.
Kwa hivyo unapiga mara moja kwa mwaka?
Hapana, nimesema kwa hiyo kilo 6 isizidi kutumia kwa mwaka mmoja.
Aha.
Lakini unapiga wakati umeona baridi inaingia, ndio unanyunyizia kwa mimea yako.
Unapiga. Shikilia tu hapo Samuel, kuna mengi ya kuzungumza. Nasikia pia Mama Kim pale akiniuliza maswali mengi ambayo nitakuwa nakuuliza tukitoka mapumziko mafupi. Mtazamaji, tunaangazia swala la kilimo bora kwenye KTN News na KTN Farmers TV, bila shaka kujielimisha mengi zaidi kuhusiana na ecological farming. Bila shaka hichi ni kilimo ambacho Kinazingatia sana kuhifadhi mazingira. Naam, kuna mengi ya kujifunza katika mdahalo huu mtazamaji. Napata mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuwa narudi tumalizie mdahalo wetu kwa siku ya leo. Usibanduke.